Kikao cha leo kilikuwa ni kikao cha kupitia hesabu za mwaka za halmashauri ya wilaya Namtumbo kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2024. Ni utaratibu kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mwaka 82 pamoja na mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 82 pamoja na marekebisho yake kama ilivyofanyika mara kwa mara. Inapofika mwaka wa fedha unapoishia, lazima hesabu zifungwe. Tunapofunga hizo hesabu ndio sasa mkaguzi wa nje, mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, yani CAG, anapokwenda sasa kukagua hesabu zetu na kuona ufanisi ukoje katika mambo mbalimbali ya hesabu za halmashauri kwa maana ya mapato, matumizi, rasilimali watu, rasilimali fedha, wanaoidai halmashauri, halmashauri inadai inamdai nani, inaangalia na asset nyinginezo, majengo na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo vyote hivyo ndio vinaenda kufunga hesabu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa matokeo yatakayopatikana hapa ndio yale ambayo unasikia halmashauri au taasisi fulani imepata hati ya kuridhisha au imepata hati ya mashaka au imepata hati mbaya. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo hii ni hatua kupitia kamati ya fedha, kupita kwenye baraza, kupita kwenye kamati ya ukaguzi. Hizo zote ni hatua ya kuelekea huko sasa hesabu zinaenda kukaguliwa na mkaguzi mkuu wa nje.
Naam, tathmini mara baada ya mapitio yenu nyinyi pamoja na wataalamu mbalimbali imetoa taswira gani mara baada ya kukamilisha mchakato huu?
Kwa sasa tukitaka kufanya tathmini tutaangalia mwaka wa fedha ulioisha. Mwaka wa fedha ulioisha halmashauri ilikuwa na hati safi na mchakato ulikuwa ni huu huu. Kwa ni matarajio yetu hata mwaka huu tunakoenda bado, kwa sababu bado mkaguzi anafanya kazi yake, hatujui atatoa majibu gani. Sisi huu ni mchakato tu, hatuwezi kutoa majibu, tutasubiri mkaguzi wa nje afanye kazi yake. Lakini sisi tunapitisha kwa taratibu ambazo sheria inataka ipite kwenye vikao kama hivi. Tumekwisha maliza. Sasa tunasubiri mkaguzi afanye kazi yake.
Na mmeridhishwa na mambo yalivyokuwa kwenye
Hatuna mashaka, ndio maana imepita kwenye vikao vya wazi.
wito wako kwa wakazi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika halmashauri yetu?
Wito wangu ni kila mmoja ana wajibu wa kulinda rasilimali za wilaya ya Namtumbo. Jambo ovu likitendeka, kama ni mradi umeharibika kwenye kata pale mkurugenzi huwezi kumuona pale mkurugenzi Magesa, lakini wapo wananchi pale, wapo viongozi, kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, wako watumishi mbalimbali wa serikali, watumishi wa ugani, wako wananchi na viongozi wengine wanaona mradi unahujumiwa, watu wanaiba vifaa vya ujenzi na mambo mengine kama hayo, wanatakiwa watoe taarifa haraka kwenye ofisi za serikali ili tusipate shida kama hiyo, na baadaye unakuja kulalamika huko mbele, mradi fulani umeharibika, kwa nini mradi fulani hauishi? Sasa utaishaje wakati wenyewe mnahujumu pale pale? Wahujumu wanajulikana, wako pale kwenye kijiji husika ambako mradi ulipo. Au kwa mfano mapato, geti liko kilomita 200 au 300 kutoka hapa ofisini makao makuu. Mimi nitamuonaje mtu anakwepa ushuru wa mapato? Lakini anavyokwepa pale, wale wananchi wanamuona yule mkwepa ushuru pale. Kwa hiyo ni wito wangu ni kwamba wananchi watoe taarifa inapotokea hujuma yoyote wanavyoiona, au wanaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, watoe taarifa ofisi za serikali.
Leo tumeondoka, tumeona halmashauri yetu inavyokwenda vizuri, tumetambua hali halisi tunaowadai na wanaotudai, na tumeona tunakwenda vizuri sana, kwamba tumemaliza mwaka kwa utaratibu mzuri pasipokuwa na makando kando yote, kwa maana tunakwenda vizuri. Tumeona yani mrorongo mzuri wa matumizi ya fedha yetu jinsi yanavyokwenda.
Na matarajio yako ni nini mara baada ya kikao hiki na kuelekea mwaka mwingine ambao nyinyi waheshimiwa madiwani mmekuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali?
Malengo yetu kama madiwani ni kuweza kuifikisha halmashauri yetu hatua za mbele zaidi za kimaendeleo, kwa maana tunaendelea kusisitizana kukusanya mapato, maana tuna imani mapato ndio yanatufanya tufikie malengo yetu kwa wananchi wetu katika kutekeleza. Kuna miradi yetu mbalimbali iwe iliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi na ile ambayo moja kwa moja serikali kuu. Kwa hiyo sisi kama madiwani lengo letu kubwa ni kukusanya mapato ili tufikie lengo tukiwa na imani kwamba fedha ndiyo itatufanya tufike katika malengo yetu. Kwa hiyo imani yetu kubwa kuendelea kusisitizana katika makusanyo na kuweza kusimamia matumizi, si kukusanya tu, na kusimamia matumizi, kuona uhalisia kile kilichotoka ndicho kinachotumika.
Dan Nyambo, diwani wa kata ya Mkongo. Leo tulikuwa na baraza hapa la Kupitisha hesabu za mwisho za halmashauri yetu. Kwa kawaida huu ni mchakato, ni kitu cha kawaida kwenye halmashauri kwamba kila inapofika kabla ya Septemba mnafanya mapitio ya taarifa ya ukaguzi iliyopo na kwamba inapitishwa kwenye baraza kwa kadri ya utaratibu. Mimi nashukuru sana kwa mkurugenzi huyu tuliye naye, kila kitu kinakwenda vizuri sasa. Makusanyo kwa mfano, mwaka wa fedha uliopita tumekusanya 104%, tumevuka lengo. Na uhakika kwa nguvu kubwa anayeitia, maana alianza kutia nguvu kama mwezi wa 4 tu. Na uhakika mwaka wa fedha unaokuja tutapanda zaidi. Na pia kama mnavyojua kwamba halmashauri yetu ilipata hati safi, na tunaendelea kuwasisitiza watendaji kuhakikisha kwamba hoja zote zinajibiwa na wanaweka mkazo kwenye makusanyo ya ndani ili kuifanya halmashauri iweze kujitegemea.